Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom, shalom.
Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Awali ya yote nina kila sababu ya kushukuru praise team ambao wamekuwa wakituwezesha katika ibada hii.
Amen.
Hakika Mungu awabariki sana.
Amen.
Shuhuda wangu wa kwanza, Zaburi ya 118 mstari wa 5 nasema nitamwita Bwana
Twende tu kwenye ushuhuda.
Ninamshukuru Mungu kwa kutenda mengi makubwa kwenye maisha yangu.
Amen.
Moja ya kitu ambacho ninamshukuru Mungu, kwanza ameniwezesha kufungua ofisi yangu.
Tumshangilie Mungu tafadhali.
Mbali ya kufungua ofisi yangu, nilimwomba Mungu ofisi yangu si tu kwa kusaidia, si tu kwa kuwapa watu ajira, bali ni kwa kusaidia wenye shida mbalimbali.
Amen.
Nina kila sababu asubuhi ya leo kumtukuza Mungu, kwani Mungu amejibu. Na hapa naposimama ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimepata wafadhili.
Hallelujah.
Ipo shule ilikuwa inaumiza sana kichwa changu, iliko jirani na mimi. Au nimepata wafadhili zaidi ya watoto 40 wa kusaidiwa kwenye nguo.
Hebu tumshangilie tena Mungu. Thank you.
Hakika nimemuona Bwana.
Amen.
Hakika Bwana ametenda, ushuhuda ni mwingi, lakini namshukuru Mungu. Na zaidi sana nichukue nafasi hii kusema Baba, tunakushukuru sana.
God bless you.
Hakika mafundisho yako yametujenga.
Amen.
Hakika mafundisho yako yametufanya kuwa ushuhuda kwenye maisha yetu.
Amen.
Bwana Mungu akubariki sana wewe na familia yako.
Amen.
Amen.
Thank you. God bless you. God bless you. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu juu ya makongamano ya kifamilia ambayo yamenisaidia kujitambua kwamba mimi ni nani kwenye familia yangu. Na nikaweza kuitoa familia yangu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amen.
Jambo la kipekee nalopenda kumshukuru Mungu, nilikuwa na mdogo wangu ambaye alimaliza chuo mwaka 2017 na hakupata kazi. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu alihangaika sana. Mungu akaja akatenda mwaka jana mwishoni, aka-apply kwenda magereza, kwenda kwenye kozi ya magereza, na juzi wiki iliyopita ameajiriwa kama askari magereza, lakini pia baada ya muda ataajiriwa kama mchumi wa magereza Dodoma.
Yesu apewe utukufu. Mungu anayeng'arisha familia atukuzwe tena. Thank you Jesus. Glory.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom watu wa Mungu.
Ongeza sauti kaka, karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa mwezi wa pili na Mungu amefanya jambo juu yangu. Mtumishi alikuwa anaombea, ilikuwa ni kuombea kazi za mikono. Akaniombea kuhusiana na kampuni nilikuwa nimekosa kibali. Natoka ameniombea ikapata kibali na sasa nimeifungua kama owner wa hiyo kampuni.
Wapi makofi ya Yesu? Mimi naweza kumkumbuka. Wangapi walikumbuka aliletwa pale akiwa ameshika jina la kampuni? Unakumbuka nilimtamkia nini? Kibali. Mungu amefanya. Shangilie tena Yesu. Thank you.
Na Mungu amefanya ni kibali kwa sababu ilikuwa nifungue muda mrefu sana. Lakini nikiwa nikipata ile hela zaidi ya dola 2000 3000 mimi nakula tu. Nakula tu. Kwa macho ya kawaida naona ni kitu cha kawaida sana, lakini toka mtumishi ameniombea sasa hivi nimefungua na imesimama kama kampuni. Asante sana.
Yesu tunakutukuza. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Thank you.
Kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi alikuja akaniambia wewe kuna ugonjwa uliumwaga miaka mingi ukakulaza kitandani. Na sasa hivi unataka kurudia. Ni kweli 92 nilikuwa nimejifungua. Nilipojifungua tu nikaanza kupoteza fahamu. Nimezaa mtoto, mtoto mwenyewe alikuwa eleweka, alikuwa kadogo. Nikawa napoteza fahamu, namtupa mtoto na kuwa kichaa. Bwana nani mtumishi akaniombea akasema hiyo hali naona inataka kurudia, nikamshukuru, nimepona, namshukuru Mungu. Kingine,
Hallelujah. Asante Yesu.
Shuhuda mwingine, mtoto wangu alikuwa ananisumbua. Kila siku alikuwa anapelekwa polisi. Kila siku anakamatwa anapelekwa polisi. Lakini nilivyokuja kwenye hii madhabahu hajawahi kukamatwa tena polisi, hajapelekwa tena polisi.
Jesus. Mungu anayeponyesha na kurejesha uzao apewe tena utukufu. Thank you Jesus.
Ushuhuda mwingine kwenye kongamano la familia. Mtoto wangu alikuwa Mwanza akanipigia simu.
Mhudumu msaidie huyo. Sijui mmelala.
Alikuwa Mwanza akanipigia simu akaniambia, mama, mimi nakuja kuokoka. Akafunga safari kutoka Mwanza akaja mpaka hapa akaokoka. Na jana amekuja kutoka Mwanza yuko hapa amekuja kuabudu.
Sauti?
Na jana amekuja kutoka Mwanza yuko hapa amekuja kuabudu.
Tumshangilie Yesu. Thank you. God bless you.
Namshukuru Mungu amenitendea mambo mengi sana kwenye hii madhabahu. Tunamshukuru Mungu kwa neno zuri. Mungu mtumishi, Mungu akubariki.
Thank you. Anayefuata?
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Niko hapa namshukuru Mungu kwa mambo mengi amenitendea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya msichana wangu wa kazi. Alipigiwa simu nyumbani na mama yake akaambiwa baba yako amekuwa kichaa, yani hawezekani kabisa, tumemfunga kamba iko tu ndani. Msichana wangu akawa anahuzunika sana. Nikamwambia nipe jina la baba yako yote matatu nitaenda nayo kwenye maombi. Nikaja hapa siku ya Jumatano, ilikuwa siku ya maombi. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie kupitia huyu baba wa msichana wangu akapate kupona, kwa sababu mimi nakuwa muda mwingi nakuja ninamwachia watoto wangu. Nikamwomba Mungu sana. Yaani nilikuwa pale nyuma nikamwomba Mungu, yani nikajihisi kama kwenye ukumbi wote niko peke yangu. Nikamwomba Mungu sana kupitia lile jina. Nikarudi nyumbani ile Jumatano usiku tukaomba tena. Asubuhi akapigiwa simu akaambiwa na mama yake, akaambiwa kimetokea kitu cha ajabu. Babako ni mzima kabisa, zile kamba tumemfungua na mpaka sasa ni mzima kabisa.
Tumshangilie tena Yesu, tumshangilie tena Yesu. Asante Roho Bwana.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii ya Mbingu Duniani.
Amen.
Mungu alileta madhabahu hii kwa ajili yangu.
Amen.
Mungu alimleta mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesimo kwa ajili ya familia yangu.
Amen.
Mimi sijui wewe, lakini ni kwa ajili yangu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu wakati Mwalimu Onesimo amekuja Ngulelo, tayari tulikuwa tumeingia kwenye majanga. Nikikwambia ni majanga ni kweli, kwa sababu tulijikuta kwamba tulikuwa na nyumba, dakika ya kuhesabu hatuna nyumba, dakika ya kuhesabu hatuna biashara, tulikuwa na biashara kubwa, tukajikuta hatuna chochote. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemleta mtumishi huyu, tuliendelea kuwa pamoja naye. Na jambo la kwanza kabisa ambalo nilikipata kwake, tulifundishwa neno. Na katika kufundishwa neno, mimi nilianza kusikia kitu cha ajabu sana kwamba Zaburi 2:3 tuvipasue vifungo. Sikuwa najua kwamba kuna vifungo. Sikuwa najua kwamba nina vifungo. Tukaanza kupasua vifungo. Na wale waliokuwepo tulikuwa tunapasua kweli kweli. Na tukaendelea, mtumishi wa Mungu akaendelea kutufundisha kwamba Mungu huwa haangalii machozi. Anaangalia neno ili aweze kulitimiza. Sisi Wakristo tulikuwa tunafikiri tukiwa na shida tukienda kanisani tukipiga yowe ndio Mungu anasikia. Kumbe mwalimu akatufundisha Mungu yeye huwa anaangalia neno. Na mimi nikawa sasa nikija kwenye maombi pamoja na mapito yangu silii, naomba kupitia neno. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo kwa sababu nilikuwa silijui. Lakini jambo lingine mwalimu alitufundisha kwamba Mungu huwa anarejesha.
Amen.
Mungu huwa anaweza kubadilisha maisha yako kwa sekunde moja.
Hallelujah.
Akatuambia kwamba Mungu aliumba dunia yote kwa siku 6. Akawa anatuambia, je, wewe maisha yako ni dakika ngapi?
Hallelujah.
Ni sekunde ngapi? Nikawa nasema hivi kumbe naweza na mimi nikafinyangwa tena.
Amen.
Nikaendelea kupata moyo.
Amen.
Nikaendelea kuomba, nikaendelea kusikiliza neno. Lakini mwalimu akawa anatuambia kwamba eti tuko njiani, eti kila mtu yuko njiani anaelekea mahali pake pa juu. Nikasema hata mimi kumbe naelekea mahali pa juu.
Hallelujah.
Nikaendelea kusonga mbele.
Amen.
Nikaendelea kung'ang'ana na maombi. Namshukuru Mungu kwa sababu kupitia madhabahu hii Mungu alitupa mahali pa kukaa na watoto. Tulikuwa hatuna pesa kabisa. Lakini kupitia madhabahu baba mmoja Mungu alimtumia akatupa nyumba tukakaa pale. Sio rahisi mjini mtu kukupa nyumba uweze kuishi. Lakini kupitia neema ya madhabahu hii yule baba alitupa nyumba akatuambia kaeni hapa mpaka mtakapojua mnaelekea wapi. Namshukuru Mungu kwa sababu ile nyumba ilikuwa haina umeme, watoto wangu walikuwa wamezoea umeme, kama hakuna umeme kuna sola, lakini walikaa hivyo hivyo, walikuwa wanasoma kwa mshumaa, waliteseka, macho yanauma, hawajazoea. Wakienda shuleni Sina hata hela ya kuwalipia chakula. Na wakati huo ndio mtoto wa kwanza alimaliza darasa la 7 akapangwa form 1 shule ya serikali. Lakini acha nikwambie, hii madhabahu imenitendea mambo makubwa.
Jesus.
Sikuwa na hata na hela ya kumlipia yule mtoto hela ya uniform, hatukuwa na chochote. Lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu alitutendea mambo ya ajabu. Na kikubwa sana, mimi na mume wangu tuliendelea kupendana. Tuliendelea kutembea pamoja.
Jesus. That's the point. That's the point. That's the point.
Tuliendelea kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Tuliendelea kumpenda Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu yule mtoto ambaye alikuwa anasoma na mshumaa alikuwa hapati chakula shuleni. Alipomaliza form 4 alitoka na wani nzuri sana.
Jesus. Jesus.
Hallelujah. Acheni niwaambie, hii madhabahu ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Hii madhabahu imenifuta machozi.
Hallelujah.
Kupitia watoto wangu hii madhabahu imetufuta machozi. Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu yule mtoto sasa yuko form 6 na anafanya vizuri sana. Na wale wengine Mungu anawasaidia sana sana.
Hallelujah.
Kwa sasa hawapati shida yoyote shuleni. Wakienda shule wanaenda kama watoto wa wafalme. Wanaenda vizuri na wanarudi vizuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Hawajapungukiwa na chochote.
Hallelujah.
Mnavyoniona Mungu ananitetea.
Amen.
Mungu ananipigania sana.
Hallelujah.
Kupitia madhabahu hii nimefunguliwa sana. Tulijikuta kwamba kulikuwa na vifungo ambavyo vilisababisha tukapitia yale, lakini Mungu ametufungua sana. Na nilianza biashara nikiwa na mtaji mdogo sana, lakini acha nikwambie nimemuona Mungu sana. Nimemuona Mungu sana.
Amen.
Nataka nimwambie mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akakufanye kuwa baba wa mataifa.
Amen.
Namshukuru Mungu
Jesus, nimepokea.
kwa sababu hiyo nimemwomba Mungu anipe neema ya kuwa mahali hapa kwa nidhamu.
Amen.
Kwa sababu hii madhabahu nimeona Mungu wa aliye hai anaketi hapa.
Amen.
Nimemwomba Mungu anipe neema ya kutumika kwa nidhamu sana. Namshukuru Mungu kwa sababu huu ni mwaka wa kutimiziwa mambo yangu tena kiungu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwamba nimeuona huu mwaka wa kutimiziwa nikiwa kwenye madhabahu hii. Najua ya kwamba Mungu ataenda kunitimizia mambo yangu yote.
Amen.
Mungu awabariki.
Thank you. Unajua una mapito, lakini kuna watu wenye mapito herufi kubwa. Imagine watoto wanaishigi nyumba ndani ya geti kali, ndani ya fence, mafriji. Alafu wanatoka tu shuleni, wazazi nao wanatoka kazini. Unakuta nyumba imeandikwa imeuzwa, imeuzwa, imeuzwa. Unarudi kazini, haunaga kitu tena pale, koma. Kwa hiyo ni vitu ulivyoshikilia mkononi. Ndio maana usipokuwa na neno ni rahisi kumwacha Mungu. Cha ajabu sana katikati ya hali, you can imagine, unatoka kwenye empire yako, unaingia mahali hamna umeme. Unawaambia nini watoto ambao walikuwa wamezoea friji, screen na ukuta? Muda huo ndio muda ambao walichachamaa kupatikana kanisani. La si hivyo, hata pressure bila pepo inakuondoa. Wana wa Israeli walipotoka Misri, walipoingia kwenye ile nchi, Mungu alimwambia Musa na Musa akamwambia Yoshua, tengeni miji ya makimbilio, sehemu ambayo mtu akifanya kosa ambalo linapaswa ama anapaswa wawe, akikimbilia akifanikiwa kufika kwenye ile mji, hata kama na sababu ya kuuawa, hata wawa. Madhabahu ni huo mji. Kule nje wanapotafuta kukuua, unapokimbilia madhabahuni unakuwa safe. Anachachamaa kutumika, anachachamaa kukesha. Alafu kuna kitu amesema, amesema hivi, nikamwomba Mungu nikae kwa nidhamu. Unajua mtumishi uliyemzoea huwezi ukafaidi neema yake. Ndio maana kati ya vitu ambavyo unapaswa kuvishughulikia ni mazoea. Hata kama unatumika kwa kiwango gani, isiwe sababu ya mazoea ya kipuzi. Kuna watu kwa kuwa wanatumika kwa utumishi, sijui ana utumishi au sijui ndio anatoa sadaka, wamezoeana kiasi kwamba hata akiwa chooni anamrushia picha, vipi hapo nimependeza au sijapendeza? Rubbish. Go with your money. Ondoka na hela yako, ondoka na cheo chako. Ni mtu anayetumika sana, lakini mtu anayekaa kwa hofu ya kiungu na kwa nidhamu ya hali ya juu. Mume wake yule pale, Ni kama vitoto. Kiherehere na mahangaiko yatakutenga na miujiza yako. Mungu akupe neema ya kukaa kwenye nyumba yake kwa nidhamu. Biblia inasema nini kwenye Mhubiri 5? Anasema uchunge mguu wako uingiapo kwenye nyumba ya Mungu. Sio kuchunga mguu kama kuna jiwe, maana yake ni hai nidhamu ya juu. Mungu ataenda kuwashangaza. Karibu. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu, nina shuhuda nyingi lakini nitasema moja tu. Kwanza baba, napenda kukushukuru kwa sababu toka nimeanza kuabudu hapa Mbingu Duniani maisha yangu yamebadilika sana.
Amen.
Na ninakushukuru kwa sababu wewe ni baba ambaye una upendo, unatupenda sana. Na nimejifunza mengi kutoka kwako na hata mimi mwenyewe umenishape kuwa mwanamke strong.
Amen.
Mara nyingi unapokuwa unakemea, unakaripia, unaonya, yani mimi sijawahi kukutana na wewe kwenye anga zako ukanikaripia. Lakini unavyowakaripia wengine huwa na mimi nateka hiyo advantage na najiangalia, najichunguza na mimi hivi na mimi nina hii kasoro. Kwa hiyo kupitia kukaripia kwako umenishape sana na nimebadilika sana kimaisha. Nakushukuru sana baba.
Thank you. Thank you. Asante Yesu.
Alafu jambo lingine, ushuhuda ambao napenda kutoa ni kuhusu nyumbani kwetu, mahali ninapoishi. Ni muda mrefu sana tulikuwa hatuna maji ya matumizi ya nyumbani ya kawaida. Ilifika kipindi ambacho yani nyumbani hakukuwa na maji kabisa. Nyumba imejengwa, mabomba yapo kila mahali, lakini maji hamna. Sasa ilikuwa ni hali ngumu sana. Na siku moja nikamshauri mama, nikamwambia tutafute basi mtu yoyote tu ambaye tutaweza kumlipa angalau hata kidogo kidogo achimbe kisima ili tuwe na maji ya pale nyumbani ya kisima. Basi tukampata, tukamlipa, akaanza kufanya hiyo kazi. Lakini baada ya muda kile kisima kikawa aliyechimba akasema kimekamilika. Baadaye wakati tunajiandaa sasa tufanye namna ya kutumia maji, tukagundua tena kisima kimekauka. Ikawa kwangu ni tatizo kwa sababu nilikuwa nawaza pale nyumbani familia ni kubwa, tunaishije bila maji? Na ni miaka mingi nyumba yetu tumejenga hatuna maji. Then ikatokea wakati nikiwa nawaza tu hilo, ikatokea kwamba mtumishi ukatangaza kwamba kutakuwa na maombi ya kuombea ardhi. Nikasema okay, haya ni maombi ya kuombea ardhi. Sasa nikawa nawaza, lakini ardhi yetu ni kama vile ina zamani tulikuwa tuna mafanikio, lakini sasa hivi mafanikio hatuoni kwa sababu kuna namna ambavyo nguvu za giza ziliingizwa pale. Kwa hiyo ulivyotangaza maombi ya ardhi, nikawa nina shauku kweli ya kuhudhuria yale maombi na kuhakikisha kwamba sipitwi hata siku moja. Baada ya yale maombi ya ardhi tulivyoyakamilisha, manifestations zikaanza kutokea pale nyumbani. Kwanza kabisa akainuka msaidizi wa kiungu akatusaidia tukaweka maji ya mita ya Ausa.
Amen.
Alafu akainuka tena msaidizi wa kiungu tukachimba maji ya kisima. Huyo huyo msaidizi wa kiungu akatusaidia tukaweka na sim tank. Kwa hiyo pale nyumbani tuna maji yote, tuna maji ya kisima, tuna maji ya Ausa na tuna maji ya mvua mpaka leo.
Hallelujah. Thank you.
Asante, ushuhuda wangu ndio hiyo.
Hebu tumshangilie tena Yesu, tumshangilie tena Yesu. Amesema ushuhuda wa maji na mimi amenikumbusha nina ushuhuda wa maji. Sehemu ninaishi tuna maji hapo, lakini maji ya bomba ni adimu kiasi kwamba ni tenki kubwa ambalo watu wanashare kama community. Kwa hiyo ni ngumu sana kila mtu kusema, na hairuhusiki kila mtu kusema anafunga maji ya bomba, piwa maji, hairuhusiwi. Juzi napita mtu mmoja akanisimamisha hiyo mitaa, akaniambia sorry sir, wewe ndio unaishi pale hujawaza atakuwa na maji kidogo. Hairuhusiwi kwa sasa, lakini tunaweza tukafanya jambo. Nikamwambia ukiendelea, mimi ndiye naendelea. Jana mke wangu ananipigia simu mchana, ananiambia mtaro umeshaletwa mpaka hapa kwenye ukuta, sasa wanatindua ukuta kuingiza bomba la maji. Kwa hiyo leo asubuhi wanafunga mita na mimi.